Simba Sports Club imesharejea nchini ikitoka Misri ilipoweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa 2025-26, lakini huku nyuma mabosi wa klabu hiyo wamefanya jambo moja lililowahakikishia kuwamiliki wachezaji wawili nyota kutoka JKT Tanzania. Kama unakumbuka, moja ya chombo cha habari kilitufahamisha kuwa ni mapema Simba ilishamalizana na beki Wilson Nangu na kipa Yakoub Suleiman waliokuwa wakiitumikia Taifa Stars katika mechi za fainali za CHAN 2024 na walikuwa wanasubiri wamalize jukumu la kitaifa wajiunge na timu hiyo. Juzi usiku JKT iliwapa thank you nyota hao kuashiria kila kitu kipo sawa, na kwa taarifa yako tu, mabosi wa Simba wamelazimika kulipa zaidi ya shilingi milioni 500 ili kuwanasa, na muda wowote kuanzia leo wanatarajiwa kutambulishwa rasmi na wekundu wa Msimbazi hao. Ipo hivi, Simba imelazimika kulipa shilingi milioni 400 kwa maafande, ikiwa ni milioni 200 kwa kila mchezaji, lakini imelipa pia fedha nyingine zinazokadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 50 kwa JKU inayomiliki kipa Yakubu na nyingine kwa zaidi ya hizo kwa wachezaji hao, japo viwango havijawekwa wazi. Licha ya kutoa fedha hizo zaidi ya shilingi milioni 500, Simba pia imewatoa kwa mkopo wachezaji watatu wa kikosi hicho kwenda JKT Tanzania, akiwamo beki David Kameta Duchu, kiungo Aweso Aweso na mshambuliaji Valentino Mashaka. Pia inadaiwa hata beki mpya aliyesajiliwa kutoka TMA Stars iliyopo ligi ya Championship Vedastus Masinde naye huenda kapelekwa kwa mkopo kwa maafande hao wa JKT. Hii ni mara baada ya kupata uhakika wa kumtumia Nangu ambaye aliyerithiwa na beki huyo mara alipoondoka TMA. Wachezaji hao watatu wametolewa na Simba kama sehemu ya masharti ya kuachiwa Nangu na Yakoub Suleiman walioisaidia JKT Tanzania kumaliza msimu uliopita wa ligi kuu katika nafasi ya sita, lakini wakiwa sehemu ya kikosi cha Stars kilichofika robo fainali ya kombe la CHAN 2024. Nyota hao wawili walioagwa JKT walikuwa wamesainishwa mikataba mipya hivi karibuni. Ule wa Nangu ulikuwa unatarajiwa kumalizika mwaka 2028 wakati wa Yakubu ukimalizika 2027. Hivyo Simba imelazimika kulipa kiasi hicho cha fedha kila mmoja kwa shilingi milioni 200, mbali na fedha kwa JKU ambayo ni mwajiri wa Yakubu.